Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Hichi kitendo cha kumswalia mtume, aya imekuwa karibia aya nzima yote hii, na yoyote atakayemswalia mtume atafanikiwa sana, atafungua maisha yake. Hasa siku ya Ijumaa kama hii, ukimswalia mtume, Jibril anachukua jina lako Sharafa, anaenda kulitaja mbele ya mtume, fulani kakutaja. Kwa kifupi, Ubay bin Ka'b alimwambia mtume, nitakuswalia siku nzima, na mtume akamwambia, ukinisalia siku nzima Mungu atatimiza haja zako zote. Kwa lugha fupi, utakuwa tajiri. Na watu wengi wametajirika kwa sababu ya sala ya mtume. Sasa kwa kifupi tu, ili na sisi tumeshindwa siku nzima, tutumie idadi hii 1440. Siku ina masaa 24, 60 mara 24 unapata 1440. Kila mmoja akifanya hivyo atakuwa siku nzima kamswalia mtume. Na nikuambie sasa, msalie mtume kwa witiri. Fanya 1440 siku 7 mfululizo, yani kama una lolote la rohoni. Ujumbe wangu ndio huu. Ndoa imeyumba, kodi inakusumbua, umepata kesi utafungwa, wallahi. Fanya itikafu sehemu, jifiche, kuwa serious, msalie mtume siku 7 mfululizo 1440. Ukiongeza fanya siku 21, au ukizidisha fanya siku 40. Hizi siku 7 ukianza kuanzia leo mpaka Ijumaa ijayo, umebadilisha maisha. Na kama utakutana na mimi, wallahi nipo mahakama ya mtume, utatoa ushuhuda wewe. Asoko na bahati ya bahatiki, maisha magumu, madeni ni mengi, tumeletewa mtume. Laqad manna Allahu ala almu'minina, Mungu kaleta neema kubwa kwa waumini. Idh batha fihim rasula, alipotuletea mtume kama huyu, eti nyumati zilizopita kaumu za kina Musa walikuwa